Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Katika kipindi cha mwaka 2016, mfumuko wa bei kwa kipimo cha mwaka katika bidhaa za vyakula nyumbani na migahawani unaelezwa kuongezeka kwa asilimia 6.4. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Fahilisi za bei za taifa ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali zinazotumiwa na sampuli wakilishi ya kaya binafsi nchini hapa. Katika kipindi cha mwaka 2016, mfumuko wa bei kwa kipimo cha mwaka katika bidhaa za vyakula nyumbani na migahawani unaelezwa kuongezeka hadi asilimia 6.4 kutoka asilimia 6.0 mwezi Oktoba mwaka huu. Ephraim Kwesigabo ni mkurugenzi wa sensa za jamii na uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, anabainisha kuhusu fahilisi hizo.
Bei wa mwezi Novemba umeongezeka kidogo, umefikia asilimia 4.8 kutoka asilimia 4.5 mwezi Oktoba 2016. Kwa kipindi cha mwaka kilichoishia mwezi Oktoba 2016 ilikuwa ni 4.5. Kwa sasa hivi kila kipindi cha mwaka kinachoishia mwezi Novemba imekuwa asilimia 4.8.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo akabainisha kuhusu hali ya mfumuko wa bei katika ukanda wa Afrika Mashariki ukilinganisha na nchini hapa.
Mfumuko wa bei wa Kenya umeongezeka hadi asilimia 6.68 kutoka asilimia 6.42 mwezi Oktoba 2016. Nchini Uganda mfumuko wa bei na wenyewe umeongezeka hadi asilimia 4.6 kutoka asilimia 4.1 mwezi Oktoba 2016. Kwa hiyo na kwetu sasa tumeongezeka kidogo, umetoka 4.5 umefika 4.8.
Mbali na hilo, mkurugenzi huyo wa sensa na uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu anaelezea kuhusu thamani ya shilingi ya Tanzania kuelekea mwishoni mwa mwaka huu.
Thamani ya shilingi yetu ambayo huwa tunaiongelea mara kwa mara, shilingi ile 100 imefikia shilingi 95 na senti 98 mwezi Novemba, ikilinganishwa na shilingi 95 na senti 86 ilivyokuwa mwezi Oktoba 2015.
Katika tathmini hiyo, uwezo wa shilingi ya Tanzania katika kununua bidhaa na huduma umefikia shilingi 95 na senti 98 mwezi Novemba mwaka 2016.